Of faith, praise be to God.
Amen.
In the spiritual realm yani unatengeneza kitu ambacho kitakachotimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Because kile ambacho unaona ndicho huwa kinaingia katika mawazo yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame zote. Amen. Nataka tukaweze kuabudu siku ya leo, tutaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Tutaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nataka tukaweze omba. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba ukiwa umemaanisha. Praise be to God.
Amen.
Amen. Amen. Eh? Sawa sawa. Amen. Kujeni hapa, praise and worship team. We worship you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Tuinue mikono yetu juu. Usikubali kukata tamaa. We worship you, Lord. Thank you, Lord, our Savior and our God. In the name of Jesus Christ, Jehovah God. Ni asante Baba Mungu wa ajabu. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Tunasonga mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, tunasonga mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, twalitukuza jina lako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, twalisujudu jina lako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, twalilia jina lako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wanatimiziwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wanapata raha wanaotafuta uso wake Mungu Baba, ikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, uso Mungu Baba, uso wake Mungu. Twende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. I worship you today, my Father and my God, in the name of Jesus Christ, Jehovah God. Ombea hata watoto wako maono yao katika jina la Yesu Kristo. Uwe mtu mwenye ambaye hatakata tamaa katika maisha yako. Ombea Bwana yako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo ambalo linalomshinda Mungu. Mungu ni muumbaji, hata wewe amekupa nguvu za kuumba katika jina la Yesu Kristo. The Bible says he give us power to create wealth in the name of Jesus Christ, Jehovah God. Omba Mungu akupatie nguvu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Tunakuita siku ya leo, tunakuomba Mungu wa ajabu ukatusaidie kuweza, Baba Mungu wa ajabu, changamoto zote ambazo tumekuwa tukipitia, Baba Mungu wa ajabu, na maono haya, Baba Mungu wa ajabu, Baba, na ndoto zile ambazo ulizotupa katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu. I worship you today. I worship you, my Father, The name of Jesus Christ, Jehovah God, tupatie uwezo katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Tunakulilia siku ya leo, tunakutukuza siku ya leo, tunaliabudu jina lako katika jina la Yesu Kristo. Tupatie uwezo katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusikate tamaa, tulazimishe kuwa mahali ambako Mungu wa ajabu, ambako Baba ndoto zetu zitakazotimia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe huwa unaongoza Baba Mungu wa ajabu, Baba Mungu wa Israeli, miguu ya wenye haki katika jina la Yesu Kristo. Ongoza miguu yangu, ongoza mafikira yangu, ongoza roho yangu katika jina la Yesu Kristo. Wengi wanatazamia Baba Mungu wa ajabu ndoto zangu zisitimie, ndiposa Baba Mungu wa ajabu waseme haukuwa nami katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba Mungu wa Israeli, wahaibishe katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Father, I pray, O King of Glory, that you may clothe them, O Jehovah God, with the crown of shame, O King of Glory, in the name of Jesus Christ, Jehovah God. I worship you, my Father, in the name of Jesus Christ, Jehovah God. Ni asante Baba Mungu wa ajabu, hautaweza Baba kuachilia kazi ya mikono yako ikaweza kuaibika katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Mungu wa ajabu ninakuita, Mungu wa ajabu ninakutukuza. Victor, karibia tu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, we worship you, Lord, we give you all the glory, Jehovah God. I love you, my Father. Sawa, katika jina la Yesu Kristo, sawa, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli.
Woyo hau mbere ndukoe gũkũ kũngĩ.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, tunakuita siku ya leo Baba, tunaombea maono yetu, twaikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ndoto tulizo nazo, maono tuliyo nayo, tunatangazia ulimwengu wa kiroho ya kwamba tutapenya katika jina la Yesu Kristo, tutapenya. Mungu wa ajabu, tunaamuru Baba Mungu wa ajabu, mbingu letu tunalitakasa mbingu letu, tunaomba Mungu wa ajabu, Baba Mungu wa Israeli, Baba takasa anga letu, anga letu la kiroho. Tunakatana na mapepo yeyote ambayo Baba hufunga anga letu katika jina la Yesu Kristo, ndiposa tusipenye siku ya leo. Mungu wa ajabu, tunaamini ya kwamba tutapenya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, anga la nne, anga la tano, anga la sita, anga la saba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu, ndoto tulizo nazo katika jina la Yesu Kristo, hata nyimbo zile ambazo Baba tumetoa za kuhubiri Injili tu tumetoa kwa ajili Baba Mungu wa ajabu ya kuhubiri, Mungu wa ajabu, tunaomba zikasikike dunia mzima katika jina la Yesu Kristo, tukahubiri dunia mzima katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli, Baba tunakataana na kila milima na kila vizuizi, all the spiritual law, katika jina la Yesu Kristo tunaziteketeza kila mapepo ambayo yanaweza kuwa yameshikana mkono, ndipo za Baba tusiwe kile ambacho tunataka. Mungu wa ajabu, wachilia moto, wachilia moto katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, siku ya leo tunaomba tupe nguvu Baba, tusaidie katika jina la Yesu Kristo, usituache Mungu wa ajabu. Wale wanatamani tuanguke, Mungu wa ajabu, Ndiposa Baba watushike mateka, twakataa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ni asante Baba Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji, Baba, ufalme wako huwa unanyakuliwa na nguvu, na ni wenye nguvu huwa wanaunyakua katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba nguvu za kutosha, Mungu wa ajabu, na imani ya kutosha katika jina la Yesu Kristo. I worship you, Lord. Thank you, my Lord. I worship you, King.
Asante Yesu.
Tunaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka. Tunaliabudu jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka. Tunalitukuza jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Tunaliabudu
Jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka, lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka, mamlaka, lenye mamlaka, mamlaka, lenye mamlaka, lenye mamlaka.
lenye lenye
Tunalitukuza jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Tunaliabudu
Jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka, lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
lenye mamlaka.
lenye mamlaka.
Hebu tumia mamlaka ambayo umepewa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunasema ni asante mamlaka ambayo umetupa.
Una nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuabudu na tunakushukuru, maana jina lako linajenga maisha Jehova.
Use the power, exercise the authority that the Lord has given you in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Baba, jina lako lina nguvu, lina mamlaka, Mfalme wa amani. Tunasema ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova.
Use power and authority.
Tunasema ile nguvu ambayo umetupa, mfalme wa amani, ni nguvu ambazo zinaweza Jehova tuweze kulipa Jehova.
Bless your children, bless your dream. Katika jina la Yesu Kristo, commit all your plans unto God in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tunasema unaweza yote, mfalme wa amani.
Tumia mamlaka yenye umepewa katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Baba, tupe nguvu na mamlaka tuweze kuvunja vunja kila madhabahu, tuweze kuvunja kila mipango, tuweze kupigana na kila magonjwa, tuweze kupigana na kila wachawi ambao wamekalia maisha yetu, ambao wamekalia jamii zetu, ambao wamekalia kanisa letu, ambao wamekalia washirika wetu.
We have power and authority over every demon, over every evil spirit, over every ruler of the darkness, over all powers, over all kings. In the name of Jesus Christ, Jehovah God. Baba, ulipatia Baba Mungu wa ajabu Joshua nguvu katika jina la Yesu Kristo, akasimamisha jua Baba ajishindanie Baba Mungu wa ajabu kwa maadui zake katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunachakina madhabahu kila mamlaka Jehova. Tunajua kwamba wewe unaweza, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Na tusema ni asante, maana Jehova ni kama wewe Jehova, ni kama wewe Jehova, unaweza.
Mungu wa ajabu, siku ya leo tunaomba nguvu za kutosha, the power enough in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Kwamba tunasema kinyume chetu,
Enough power in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Jehova. Tunasema ni asante kwa kutuvunjia madhabahu.
We are not going to say to suffer same in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Ni asante Jehova, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna aliye na upendo kama wako Jehova, hakuna aliye na mamlaka kama yako Mfalme wa amani.
If you blessed you are, you if you have blessed the King of Glory, you are servant to Jehovah God. I believe today that you are going to bless us, O Jehovah God, in the name of Jesus Christ, Jehovah God.
Hakuna mwingine aliye na uwezo kama wako Mfalme wa amani. Tena miujiza siku ya leo, tena katika siku ya siku ya leo Jehova, wewe unaweza yote Baba, tusaidie Yesu.
Tunaomba Mungu wa ajabu, tunaombea mahubiri ambayo tunayoyahubiri, tumia ndimi zetu katika jina la Yesu Kristo kunena na ndimi.
Baba, ukaonekane Baba, ukaonekane Jehova.
Baba Mungu wa ajabu, hata kuhubiri neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wa ajabu, tusaidie Baba, ongoza roho zetu, ongoza mafikira yetu katika jina la Yesu Kristo. Ndoto tulizo nazo za kukomboa watu wako tunaziombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, tungali tunaangamiza kila nguvu za uganga, uchawi na ushirikina, kila nguvu za hilizi twakataa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunabomoa katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
Tunabomoa kila madhabahu ambayo yamejiinua katika jina la Yesu Kristo, ambayo huwa yanafunga watu wako, Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, jina la Yesu Kristo.
Uliwainulia Debora, Baba Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo, ili akomboe wana wa Israeli katika.
Oh, yes, yes, yes.